Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 na 39. This is what the Bible says. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutoa roho zetu. Mstari na utafuta katika hichi kisa ninachokusomea leo ni mstari wa 38. Nimesoma mpaka 39 kusaidia tu uelewe unaishia wapi. Lakini 38 narudia nasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mwenye haki wa Mungu ni nani? Ni mtu yeyote aliyemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ukimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, unapewa haki. You're just counted righteous by the fact that you have accepted the Lord Jesus to be your Lord and your Master and your Savior. Kwa haki tunayopewa, tunapewa kwa kumkubali, kwa kumpokea Yesu. That means mimi nikikuona hapa naamini wewe ni mwenye haki wa Mungu kwa sababu umemkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Lakini ule mstari unasema mwenye haki wangu hataishi tu kwa oxygen, hataishi tu kwa chakula anachokula, hataishi tu kwa pesa aliyonayo mfukoni, bali ataishi kwa imani. Ukisema wewe unalitaja jina la Bwana umeokoka, Mungu anatarajia uishi kwa kutegemea imani. Vyote unavyovitaka vitakuja kwa njia ya imani. Chochote usichonacho leo kitakufikia kwa njia ya imani. Biashara unayoitaka unayoiombea itakufikia kwa njia ya imani.
Amen.
Shughuli unazosumbuka nazo zitakufikia kwa njia ya imani.
Amen.
So Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani ni nini? Ukisoma katika Waebrania 11 mstari wa kwanza unatupa tafsiri ya imani. Na ule mstari unasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, tena ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa ukisema ni kuwa na hakika, sio uhakika, ni hakika, certainty, conviction. This is a $100 bill. Nitampa huyo kaka. Tuseme huyo kijana, simama. Huyo kijana anataka kujinunulia saa ya shilingi 150,000. Nikampa dola 100. Nikimpa ile dola 100, dola 100 ile sio saa. Ana noti mkononi mwake. Yeye anachokitaka kwa Mungu ni saa ya shilingi 150,000, 150. Lakini mkononi mwake anayo dola ngapi? Dola 100 ile ukichange utapata shilingi kati ya 220,000 mpaka 230,000 na 40. Meaning mkononi mwake ana zaidi ya kile anachokitaka cha saa ya 150,000. Lakini hii note, inue, hii note sio saa. Lakini inaweza ikampa saa. Kwa wewe ukisema una imani ni sawa na huyo kuwa na note ya dola 100. Imani ni hakika kwamba akichukua hii dola akaenda kwa wauza saa anapata saa. Lakini pale alipo hana saa. Watu wengi, Wakristo wengi wana dola 100 mkononi. Anachokitaka anakijua. So mstari ukisema imani ni hakika, meaning as long as anayo noti yangu, si ya kwako kaka. Ehe, tuelewane hapo kwanza. Hapa ni Arusha, tunarushana. As long as anayo ile note, ana uhakika kwamba nikitaka saa, ninachopaswa kufanya ni kupeleka hii note wanipe saa. Ni uhakika as long as I have this note. Vile vile ukisema unayo imani, as long as I have faith, ninachokitaka it is a matter of exchange with the faith, with what I desire. Na akisema ni bayana ya yale yasiyoonekana, ndani ya noti hiyo kumefichika saa isiyoonekana. Anachohitaji kufanya ni kupeleka note atakapopewa saa. Sasa hiyo ni tafsiri ya Biblia.
Tafsiri ya kwangu ya leo ya imani nitakupa ni hii. Imani ni hatua unayoipiga kulingana na unavyomuelewa Mungu wako. Ni hatua unayoichukua kulingana na unavyomuelewa Mungu wako. Ndio maana imani imetofautiana ya mtu kwa mtu, kwa sababu tunamuelewa Mungu differently. Tunamuelewa kitofauti kabisa. So kwa sababu ni hatua unayoichukua wewe kulingana unavyomuelewa Mungu wako. Hatua yule kaka anaweza akawa na dola 100 akakaa hapa kulia machozi. Mimi nataka saa. Mimi hajamuelewa Mungu kwamba alichonacho kinaweza kikamletea. Asichukue hatua, akabaki na noti yake, ataendelea kulia na kupiga prayer na kulalamika, yet mkononi anacho. Anachohitaji ni kuchukua aende wanakouza saa.
Hatua.
Inawezekana na wewe umekaa humu ndani hujachukua tu hatua. Unamuelewaje Mungu wako? Akisema anamaanisha au anatania? Mungu akisema anamaanisha.
Amen.
You must know and understand that. Once God speaks, he says what he means and he means what he says.
Amen.
He is not a joker.
Yes.
Kwa hiyo imani ni hatua unayoichukua kulingana na uelewa wako juu ya Mungu wako. Inamaanisha muelewe Mungu wako kwanza kabla hujachukua hatua ukisema unayo imani. Kuna watu wengi wameharibu na wameharibikiwa kimaisha kwa sababu wamechukua hatua bila kumuelewa Mungu. So before you take a step of faith, muelewe Mungu.
Amen.
Nisaidie kumwambia jirani yako, kabla hujachukua hatua ya imani, muelewe Mungu.
Kabla hujachukua hatua ya imani, muelewe Mungu.
Cha pili, imani ni nini? Imani ni matendo unayoyafanya kulingana na unavyomjua Mungu. Imani ni matendo unayoyafanya kulingana na unavyomjua Mungu. Nataka utofautishe maneno mawili. La kwanza nimesema unavyomuelewa. Ya pili nikasema unavyomjua. Kuna tofauti ya kuelewa na kujua. Hapa kuna watu ambao wamesema ni wa mara ya kwanza wamefika hapa siku ya leo. Nikiwa nafundisha wanaweza wakanielewa vizuri sana. Na akasema, Apostle Dr. Frank Warren, nimekuelewa ulivyofundisha imani, lakini hawanijui. Amenielewa lakini hanijui. So kumjua Mungu ni hatua ya pili ya kutenda katika imani. Unaweza ukachukua hatua kwa sababu umesikia, umeelewa alichokisema, lakini level ya juu zaidi ya imani ni kumjua Mungu. Ukimjua Mungu una imani isiyochukua tu hatua, bali inalazimisha mambo yawe. That is faith. Unajuaje wewe mwenye haki, wewe hapo unajuaje unaishi kwa imani? Sasa unajuaje unaishi kwa imani? Leo tuongelee level ya kwanza. How do you know you are living by faith? Unajuaje unaishi kwa imani? Luka sura ya 17 mstari wa kwanza. Cha kwanza kinachokusaidia kujua unaishi kwa imani, usahau tafsiri zangu. Ya kwanza imesema ni hatua unayochukua kwa kumwelewa Mungu. Ya pili imesema ni vitendo unavyovifanya kwa kumjua Mungu.